Maneno ya stima, watu wa Embu muliniambia ya kwamba hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu wa Embu ambao pole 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 pole. Nimekuja hapa tuhakikishe ya kwamba watu wa Embu wamepata stima, na leo hapa tunaanzisha mradi wa kuunganisha stima kwa nyumba ya watu 6,500 tukitumia pesa ya serikali milioni 580. Embu hoye! Embu hoye! Na vile vile mimi nikiwa hapa tumekuja vile vile mambo ya soko, na mimi nataka kabla sijamaliza mambo ya stima niambie Waziri Opiyo Wandayi yuko hapa ya kwamba aongeze pesa ya watu wa Embu kwa milioni 400 ndio tufikishe watu wa Embu ambao watapatiwa stima wafike watu 12,000, ndio Embu hii tuondoe giza, tuwekee stima, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Embu hoye! Jambo la tatu, mimi nimekuja mambo ya soko hapa. Hii soko tumewajengea na tumewapatia milioni 900 na saa hizi inaendelea. Embu hoye! Si soko inaendelea kabisa. Na mimi sio soko hii peke yake tunajenga. Tunajenga soko ingine hapa Kangaru, tunajenga soko ingine Mbuvori, tumejenga soko ingine nimetoka kule Runyenjes. Tumekubaliana ya kwamba hapa Embu County tunajenga soko 7 mpya kwa manufaa ya wafanyabiashara wa hapa na wakulima wa hapa waweze kuendelea na biashara yao. Embu hoye! Jambo la nne, mimi nimefika hapa kwa sababu nyinyi watu wa Embu mliniambia ya kwamba hata ingawaje stadium yetu ilikamilika, bado kuna sehemu mnataka ikamilishwe, na tayari tumeweka kandarasi mpya ya milioni 41, na nimekubaliana na gavana wa Embu huyu Karinda ya kwamba tutajenga hiyo soko, hiyo stadium, tutaongeza ile equipment yote inatakikana pale, ndio tuendelee mbele kama watu wa Embu, mkiwa na stadium yenu inaendelea sawa sawa. Tumekubaliana Embu? Tumekubaliana Embu? Jambo ya tatu ambaye tumekubaliana na nyinyi, tulimaliza program ya maji hapa, lakini kuna last mile imebaki. Hiyo last mile iliyobaki sasa tumetafuta pesa kutoka Africa Development Bank, na huyu Karinda alikuja akaniambia mnataka tuongeze pesa hapa Embu Town ndio tupate maji kufika kwa manyumba zaidi. Huyu Karinda mulimtuma ama hamkumtuma? Mulimtuma? Hebu nione wale wanasema tulimtuma Karinda. Very good. Jambo la nne, mimi nataka niwaeleze watu wa Embu. Tumekubaliana Embu? Tumekubaliana? Sisi tunataka tukubaliane ya kwamba tunatembea sambamba pamoja. Mbali na kujenga soko, mbali na kujenga kuweka stima, pia ni barabara zenu za hapa Embu Town na Embu Manyatta na Embu kule Runyenjes. Na leo asubuhi mimi nilianza na maji ya watu wa kule Mbeere. Pale tumeanzisha maji na tumeweka milioni 800 ya kuzungusha maji Mbeere mzima, na barabara hiyo inasonga ikisonga. Mbunge wa Mbeere Bwana Muriuki ambaye ni mtu wa bidii yuko hapa, alikuja kwangu na tukakubaliana ile matatizo ya maji ya Mbeere ya karibu miaka 50 serikali hii itatatua, kwa sababu tuko na mpango na tumeweka plan ya sawasawa, kwa sababu tunajua what we are doing. Tumekubaliana watu wa Embu? Embu hoye! Embu hoye! Hey, naona Embu kweli kumechacha. Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niwaulize, mbali na ile maji tumeanzisha kule, mbali na barabara zenu, mimi nimekubaliana na watu wa Mbeere ya kwamba ile barabara ya kutoka Kiritiri kwenda mpaka kule mpaka Masinga mpaka Mbeere, barabara ya kutoka Kiritiri mpaka Mbeere, hiyo barabara ya kutoka Kiritiri mpaka ifike Kiambere, hiyo barabara tayari tumeweka advertisement, tumeweka pesa, na mimi nataka nimshukuru mjumbe wa huko Bwana Muriuki kwa sababu anaifuatilia kwa taratibu ya sawasawa. Mimi nataka nimshukuru Karemba, huyo mjumbe muungwana amefuatana na mimi, tumemjengea barabara kutoka Kieni, hiyo barabara imeenda mpaka Karurumo, imebaki kidogo tumalize. Barabara ya kutoka Rukuriri kwenda Gathangeri, alafu itaenda mpaka Kanyuambora, hiyo barabara inaendelea na nimemwambia nitamkamilishia mpaka ifike Kanyuambora. Na tumekubaliana huyu Karemba walikuja na huyu muungwana anaitwa Karemba alikuja na huyu Karinda wenu, wakaniambia kuna barabara wanataka nijenge ya kutoka Kevote kuja Kevwe, alafu kutoka Kevwe kuja Kidhemu, alafu kutoka Kidhemu iende Ena. Hiyo barabara mimi nitahakikisha kwamba tumejenga kwa manufaa ya watu wa Embu. Embu hoye! Hiyo barabara mlimtuma huyu Karindani aniulize, munasema ijengwe? Wana nasema hiyo barabara ijengwe, nione kwa mkono. Very good. Hiyo barabara mimi nitawajengea kwa sababu mimi niko na mbinu ya kufanya hiyo kazi. Tumeelewana? Watu wa Embu tumeelewana? Mimi nataka niwaeleze watu wa Embu, tumekubaliana ya kwamba Kenya hii hatutaki siasa ya fitina na chuki na ukabila na migawanyiko na ubaguzi. Na mimi kama kiongozi wa taifa hii, mimi naelewa ya kwamba hakuna jamii iko Kenya hii kimakosa. Jamii zote ambazo ziko Kenya, mimi kama kiongozi wa taifa nitahakikisha ya kwamba nitaunganisha jamii zote, nitaunganisha kaunti zote, tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele, na hatuwezi kutishwa na watu wa fitina na chuki na ukabila. Kenya itasonga mbele. Watu wa Embu, tuko pamoja ama tuko pamoja? Hebu nione wala anasema tutembee barabara hiyo pamoja. Very good. Watu wa Embu, mimi nawahakikishia asanteni sana. Mimi nawaambia, mimi nawashukuru kwa kunipatia huyu Profesa Kithure Kindiki. Huyu muungwana ni mtu wa bidii, ni mtu wa kujitolea, ni profesa amesoma, muungwana. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki jameni, watu wa Embu? Very good. Na huyu ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na huyu ni muungwana anaelewa vile Kenya inasonga mbele. Tunaelewana? Huyu hana uchochezi, huyu hana fitina, huyu hana ukabila, huyu hana ubaguzi.
Ni mtu amesoma, ako na akili, anajua Kenya inaelekea wapi. Tuko pamoja jameni? Embu hoye! Embu hoye! Hey, naona mumekuja kukuja jameni. Mumekuja kukuja kabisa. Na muko chonjo mbaya sana. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize rafiki yangu naibu wa rais wa Kenya Profesa Kithure Kindiki awasalimie.